Basi na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Kumbukeni mada yetu ya majira haya ambayo tunaita mwaka 2025 yatoka katika kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 25 26. Baraka zitoka kwa wazazi wetu, parental blessing, baraka za wazazi. Tujue ya kwamba Mungu wetu Baba ndiye mbaba wa mababa, wahitaji baraka zake, the spiritual blessings. Waliotutoa katika viunoni, baba na mama, wahitaji baraka zao. Na wakati wote tunaongea kuhusu, tuwafundishana kuhusu baraka za mzazi aliye Mungu Baba na mzazi aliyetuzaa, twarudi tena kwa mchanga, kwa sababu mchanga ndiyo asili yangu, mchanga ndiyo asili yako. Mimi niongeao nasimama hapa, nasimama na mwili udongo, my earth body. Wewe umeketi pale, wewe mwili udongo, waketi pale kwa mwili, the earth body. Kwa hivyo tutatoka katika mchanga. Kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 9 yaniambia vizuri nini? Dunia hii mchanga, ardhi yasimamishwa juu ya msingi ya damu ya mwana kondoo aliyeuliwa. The foundation of this world stands upon the blood of the Lamb of God that was slain. Damu ya Yesu. Geukia jirani mwambie damu ya Yesu. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Huwezi ukatenganisha ardhi, udongo, mchanga na damu ya Yesu. Na ndiposa hata zizi dini na itikadi za utamaduni wa kila kabila wanaelekezea damu katika udongo, katika mchanga, kwa sababu wanajua, ijapokuwa hawajaelewa, hakuna damu ingine inastahili kumwagiwa mchanga, ni damu ya Yesu mwana kondoo, na ilimwagwa mara moja tu, haitamwagwa kila siku. Hizo zingine zote ni makafara, sarakasi. Ni damu ya Yesu tu, the blood of Jesus. Hallelujah. Leo nataka tuingie level ingine juu kidogo. Bia jirani yako madhabahu. Madhabahu. The altar. Ni mahali pa juu sana pa kukaribia Mungu. Mahali pa juu sana kumgusa Mungu. Kwa maana pale huendei bila dhabihu. Na katika siku za zamani katika Biblia, the Old Testament days, walienda pale kwa machinjo wakamwaga damu. Kwa sababu hiyo ndio lugha Mungu Baba anaelewa. Hata mzee katika boma akitaka watoto wake, ukoo wake, his roots waelewe kabisa, waleta pamoja. Kabla ya maongeo huwapatia chakula, na wakati mwingi huwapatia nyama. Nyama haipatikani bila damu. Sisemi anawalisha damu, lakini mnyama aliyechinjwa ako na damu. Hii damu ni ya upatanisho, kwa sababu hiyo ni familia, na mzee ako na madhabahu yake, huyo mbaba ako na madhabahu yake. Madhabahu ni kitu ya maana sana katika maisha ya mrokore born again. Unaona hiyo nyumba yako lazima iwe na madhabahu. Hutajenga atiwe ile ndiyo madhabahu na uweke chuma na uweke vitambaa kama vile tumeweka, hapana. Lakini katika mawazo yako unajua, nikiingia hapa nazungumza na Mungu wangu, kwa hakika napata upenyo. Na if you don't pray in your house, wengine watakuja kimwilimwili, kiwiliwili, na wataomba ndani ya nyumba yako. Meaning they take control of your house. Na madhabahu ya nyumba yako ikichukuliwa, hata wewe umechotwa na familia na mali zako.
Na ndiposa unaona ndoto zinakujia watu, ndoto mbaya kwa nyumba, kwa sababu hakuna uwepo wa Mungu. Naomba tu Mungu akusaidie na anisaidie. Tuombe ili tulete uwepo wa Mungu ndani ya nyumba yako, ile mahali unakaa. It's very precious, very important, kwa sababu pale ndipo unakaa kila wakati. Nitatoa shuhuda na kuna mmoja hapo ndani ya madhabahu huyo atakumbuka. Kuna siku moja nimepata wadada wawili. Mmoja amekatwa mkono usiku akiwa amelala hapa, amekatwa ndani ya nyumba na mume wake yuko hapa. By the way, mambo ya kiroho wako au mke wako akusaidie. Vita ni vya kwako. Hallelujah. Mwingine ako katika the different room. Ako peke yake. Manzoro, yani single. Pia ni wa kike. Naye alikatwa wapi? Karibu na matiti. Damu ikatiririka na akasikia joto ikitiririka. Najua mambo ya kiroho saa nyingine inaonekana watu hawa vichwa vyao wametupa mbao. Na ni sawa. Kwa sababu mambo mengine huwezi ukaelewa ikiwa uko tu katika ndani ya wanadamu, yaani hujakaa katika roho wa Bwana. Wajua sisi ambao tumeokoka hatukai ndani ya wanadamu. Tunakaa tukijua ya kwamba wakati tuliokoka, Waefeso 1:19, Waefeso 2:21, tulinyakuliwa, we are translated, tukapaa tukakaa mkono wa kulia wa Baba tukiwa ndani ya Kristo Yesu, juu ya mamlaka, juu ya ngome na usultani, juu ya magonjwa na maradhi na kisirani yoyote. Sisi hatuuziki kwa sababu kuna madhabahu moja tu, madhabahu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na hapo ndipo tu hatuogopi. Madhabahu iko na nguvu. Haleluya. Hata mapepo hawatakaribia kwa sababu madhabahu inabebana na uwepo wake, iko na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Hawa pendwa wakakuja hapa tu nikawaombea, lakini nikawaambia hiyo ni madhabahu ya wenyewe. Tokeni katika hiyo nyumba, tokeni katika hiyo plot, enda mkatafute nyumba. You cannot change some of these things. Kwa sababu huyo ni mtu, ni landlord, ako na madhabahu yake pale, anajua kile anataka. Hiyo damu imedondoka ndio inafanya kazi katika madhabahu ya kwake, watu hawatatoka hapo. Mko hapa, hata kuna wengine wamejaribu kutoka kwa hiyo plot. Huwezi kimwili, in the natural huwezi, kwa sababu kuna mtu amelipia madhabahu hiyo ukae hapo tu. Hata ukimwambia hii nyumba hii nilirudisha bei chini, anakwambia hapana, tuendelee, utalipa. Unaendelea kukaa pale. Kuna hapa tu huko, nisaidie nitoke kwa hii. Hamna, kwa sababu kuna mtu amekulipia ukae hapo. Sasa tunaenda kupata ufunuo, ili ikiwa mtu amelipa madhabahu, awe ni landlord, awe ni nani, utatoka ukitaka. Wewe uko chini ya madhabahu ya Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu haijengwi kwa hewa, inajengwa wapi? Kwa udongo. Hata hii madhabahu yetu iko kwa udongo. Hata hiyo Old Testament ilijengwa juu ya udongo. Na kuelewa kuna spiritual altar. Lakini hiyo lazima uwe umekanyaga mahali, kwa sababu tuko na mwili, ili ile spiritual ukaweze kuiregulate, ukaweze kuimanipulate vile utakavyo kama mlokole. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni madhabahu inatembea. Wewe ukijielewa wabeba utukufu wa Bwana. Wewe ukijielewa wabeba sanduku la agano, na ndio madhabahu. Hallelujah. Nataka tuingie katika Biblia. Andika mahali. Samueli wa kwanza 4.
Mstari wa kwanza naenda kusoma. Wafilisti walishinda Israeli vita, wakaua wanaume 400,000, 4,000 men. Walishinda Israeli, walienda vita, Wafilisti wakashinda Waisraeli, wakaua wanaume 4,000. Sababu ni nini? Kwa sababu madhabahu ya Mungu, the Ark of the Covenant was not in Israel. Ilikuwa imetekwa mateka ikaondolewa katika Israeli. When you don't have the presence of God, wakati umekaa bila madhabahu, you are very vulnerable. Wewe huna nguvu ya kushindana na madhabahu nyingine. Na hapo ndipo nimeguzia hapo kidogo, unaoteshwa ndoto, unakimbizwa, unanyongwa, unajikuta umewekwa ndani ya maji, unafurahi, introduction to spiritism. Sababu ni nini? Hakuna nguvu za kiroho. Na nguvu za kiroho zapatikana wapi? Katika madhabahu yako. Si ya mzee wa kanisa, si ya pasta kama mimi au askofu. Madhabahu yako, your altar, hiyo ndio itakusaidia. Na wakati hiyo ilifanyika, watu ambao wanaelewa Mungu kuna kitu wanafanyanga. Wazee wa Israeli, the elders of Israel, wakasemezana, wakasema lazima turudishe sanduku la agano, itoke mahali imetekwa irudi kwetu sisi, ni letu. Na hii ni yako na hii ni yangu. Ukihisi ya kwamba huna nguvu tena za kiroho, lazima ujue ni wakati wa kurudisha sanduku la agano, ni wakati wa kurudisha madhabahu ya Bwana ndani ya maisha yako, ndani ya nafsi yako, ndani ya spirit, ndani ya ndoa yako, ndani ya biashara yako, ndani ya wokovu wako. Wakati umefika. Hao lazima utubu dhambi, repentance. Na nikisema hivyo sio dhambi tu ati mtu alicharati alifanya lelelele aliibia watu. Hapana. Angalia program yako, your devotion life. Je, umekataa maombi? Umeondoka katika kukaa chini ya miguu ya mitume? How long did you fast? Ulifunga lini? Kwa sababu kuna pepo hawezi zikatoka mbele ya mtu, ndani ya mtu, pasipo maombi ya kufunga. Mark 9:29. Hazitoki. Zinahitaji nguvu ziwe ndani yako. Na hiyo inawekwa kwa kuinua, kwa kujenga tena madhabahu yako, uhusiano wako na Mungu wako. Okay, hapo hapo tunaona nini? Mstari wa 5. Israel received the ark of God with great joy and jubilation. Verse 7. The Philistines heard this sounding and were very fearful, for they said, a God has come to the camp. Wakati walienda wakailengesha ile sanduku la agano, wakarudisha madhabahu ya Bwana ndani yao, ndani ya kambi yao, wakapiga mayowe ya furaha, wakarukaruka, wakaliitia jina la Yehova. Lakini maadui wakasikia, wakasema, he, Mungu gani huyu amekuja tena ndani ya kambi ya Wanaisraeli? Hawa watu wana nguvu sana. Ukiteremka mstari wa 8, huyo ndiye yule Mungu aliwatoa mikononi mwa Farao, akapigana na Farao na tauni nyingi, a lot of plagues, akawatoa mikononi ya Farao, mahali walifanyiwa kazi ya kujenga matofali, wakafanyiwa kazi ngumu, wakafanyiwa watumwa. Ni yule yule Mungu Akawapitishia ndani ya bahari ya Shamu na ushindi mwingi. Akiwa katika jangwa akawalisha chakula, wakala, wakakaa miaka 40, wakatoka pale wakiwa na ushindi. Mahala popote walipitia, dunia yote ilitetemeka. Sababu ni nini? Mungu wa Israeli alirudi kwa wana wa Israeli, wakatembea na madhabahu, wakatembea na uwepo wa Bwana, the presence of God, the presence of God. Wakati uwepo wa Bwana uko pamoja na wewe, uko zaidi ya mshindi. Haleluya! Andika mahali Samueli wa kwanza 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 6. Hey, shida kama yala. Sanduku la agano la Bwana likachukuliwa tena, ikawa liko matekani katika Ebeneza ya Ashdod. Pale pale wakaliweka ndani ya nyumba mahali madhabahu ya Dagoni yalikuwa, wakaliweka pale. Dagoni alikuwa amesimama, wakaliweka. Siku ya kwanza Dagoni alikuwa chini. Huwezi ukalinganisha Mungu wa Israeli, Mungu wa waliye hai na mishongo na miungu na vitu ambavyo bubu haviongei, havitembei, viko na mikono, viko na kichwa na miguu, lakini hamna uhai. Mungu wetu ako hai. Our God is alive. Our God is alive. Mungu wetu anaongea, Mungu wetu anaguruma, na akiguruma shetani anatoweka, magonjwa inaenda, kila kisirani inaondoka, kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai, si Mungu. Akaanguka kwa sababu ya uwepo wa Bwana. When you have the Ark of the Covenant with you, wakati uko na madhabahu ya Bwana ndani yako, kila vizuizi itaanguka chini. Iwe ni magonjwa, iwe ni kukosa pesa, iwe ni rejection, itaanguka chini, itaanguka chini. Kwa nini? Haiwezi ikasimama with the same level. Our God stands at a higher level. Wale ambao wanamwamini wanasimama at a higher level. We operate at a higher level. Hallelujah. Siku ya pili, na hawa watu walikuwa na kisirani, walikuwa na ujinga kilo nyingi sana. Wakaja wakamsimamisha tena. Hawakutaka kujua alianguka chini namna gani Dagoni. Wakamsimamisha siku ya pili. Ambia jirani yako, siku ya pili wakasimamisha Dagoni. Hey! Hata wachawi watakuwa akisimamisha uchawi siku ya pili, wanakuona walikuroga, lakini ungali unatembea kesho yake, biashara yako inaendelea vizuri, afya yako iko sawa, watoto wako wamesoma vizuri, kila kitu cha kwako iko sawa. Wanaingia siku ya pili. Sisi hatubaduki, tuko na Mungu awezaye. Haleluya. Siku ya pili Dagoni akasimamishwa, hana nguvu ya kusimama. Uchawi wa wale watu hauna nguvu, kisirani yao, mipango yao haina nguvu. Wakasimamisha mara ya pili. Usiku wake yule Dagoni akaanguka tena. Saa hii it was symbolic. Ambia jirani yako, it was symbolic. Kichwa yake ikakatika. It was chopped off by the power of God. Vitanga, vitanga, mikono hapa, vitanga vikakatika. Hey! Piga Yesu makofi. Je, unajua ile kichwa ambayo inabeba data bank ya kukumanipulate, ya kukumonitor, ya kuweka mipango, ya kukuharibu wewe na mke wako, ndoa yako na watoto, biashara yako, kwa sababu unabeba na unatembea ukiwa na madhabahu ya Mungu, ile kichwa itakatika, itaenda chini. Hawatakufuata tena, hawatakufuata tena. Kichwa ndio inabeba macho, kichwa ndio inabeba akili. Watakuwa bure na wewe utatembea boheri mwa afya, ushindi wa Bwana. Pigia Yesu makofi. Shout for Jesus. Ni muweza.
Nobody. Why do you fear kichwaless person? Awe mchawi awe nani? Akili zake zinaenda. Aka katika vitanga. Vitanga, this is the palm of the hand. Mikono iko tu, lakini vitanga vikaenda. Mungu alisema nitabariki kazi ya mikono yako. Sasa vitanga havimo, the palms are no longer. What type of blessing will that man receive? Hana kitu. Wewe uko mbele sana, kwa sababu hiyo mikono ndio ili panga panga vichawi vichawi. Sasa haitaweza tena. Hiyo mikono ndio iliguzaguza vitu hata ikakurushia, haitaweza tena. Hey, tuko mbele wapendwa, tuko mbele wapendwa. Miungu ya Dagoni haina nguvu, haina uweza. Sisi ndio tuko na uweza. Kwa sababu gani? Tuko na madhabahu ya Mungu. Haleluya. Nisikize vizuri sana. Yaani huwezi ukasikia wivu. Daudi akasikia wivu, akasema nini? The ark of God will not stay with a stranger. Haina kama hali ambapo pamejaa uchafu na uvundo, lazima iregeshwe Yerusalemu. Akapanga vile itarudishwa. Ikiwa njiani, waliweka a new cart ivurutwe na ivurutwe na ng'ombe. Two young men, the sons of Abinadab, Ohio na Uza, wakawa ndio wataleta hiyo sanduku la agano nyumbani. Ohio akawa ndiye anaongoza na Uza ndiye ako nyuma. Lakini kwa sababu barabara za kule hazikuwa kama za Kenya, ziko lami kila mahali, hata katika vitongoji vya mji, ile sanduku ile kijingari ikatembea hivi, na ile Uza akaenda kuchika so that he can speed the cart. Akagongwa, akafa. Wakasema haya, there is something wrong. The way we have handled this altar, the way we have handled the presence of God, there is something wrong. Daud was not only a king, he was a spiritual man. He carried the priestly anointing as well as the kingly anointing. Akasema haiendi mahali. Mahali hapo hapo kulikuwa na neighbor. Ambia jirani yako neighbor. Kulikuwa na neighbor hapo ambaye anaitwa Obed Edom. Wakasema ingie hapo. Saa ingine kuna baraka zitakuja kimujiza mujiza tu. Yaani utasukumiwa tu kwa sababu ya maeneo huko, naye Mungu atakuwa pale, uwepo wa Bwana utakuwa pale. Obed Edom hakuwa ameokoka, hakuwa Mwisraeli, lakini wakati ukafika Mungu ajionyeshane kwa watu wakiwa ndani ya watu ambao hawajaokoka. Ile sanduku, ile presence ya Mungu ikaingizwa ndani ya nyumba ya Obed-Edom kwa miezi 3. Ambia jirani yako miezi 3. Obed-Edom akabarikiwa, watu wa kwake wakabarikiwa, vitu vyote vya kwake ikawa ni double double. Kumbe Mungu wetu ako na maana uweza wa kubariki. Daudi na watu wake wakasema hey. Wakasema hey, oga, hii maneno haitakuwa hivi, it will not be this. Lazima tuilete. Sasa wakaelewa njia ya kuileta. Listen the formula of handling the Ark of the Covenant. Listen the formula of handling the presence of God. Wakasema nini? Tutaileta, lakini sio bure. Lazima kuwe na waimbaji. And you know, David was a good dancer. When you are dancing for God, don't care about who is seeing or not seeing. You're in the presence of God. Hallelujah.
Amen.
It brings barrenness, and others receive barrenness because they don't want to praise God. Simisha yule mke wa yule daughter ya Sauli alikejeli mume wake Daudi, hey, vile ulijisikoraa viuno mbele ya wasichana mpaka nguo ianguke. Daudi akamwambia, sikujua hivyo. I was in the presence of my maker. I don't care whether my dress will go away, lakini siende.
Jirani yako isiende. Ha, funga vizuri, wacha kukaa kisirani, wewe si Daudi. Sikia, haya ya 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 ya. Ya, hebu nikwambie kitu. Kwa sababu alikejeli mume wake mfalme, kwa sababu he danced before God. Akapokea utasa. Na Israeli ikabarikiwa. Haleluya. Israeli
Ikabarikiwa.
ikabarikiwa. Hebu niongee na mtu. Nisikize vizuri sana. Nisikize vizuri sana. Wakasema tutairudisha. Na ikawa hivyo. Sasa wakatengeneza waibaji. Na ikawa after every 6 steps. Nianze kwa mti. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wanachinja dume na vinono. Another 6 steps. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wanachinja dume na vinono. Na factory. Hebu nikwambie au nikuulize. Kwa Obed-Edom kungekuwa hapa na mahali inapelekwa ni Karatina. Hey, ni dume ngapi, ni ng'ombe ngapi watachinjwa? Si ni wengi sana watachinjwa. Nataka mtu anielewe vizuri sana. To maintain the presence of God, uwepo wa Bwana, unahitaji pesa mingi. Yaani unastahili ugharimie sana. Because unastahili kuamka usiku. Unaomba. Sio kila wakati niobeko, basi niobeko. I got my own things to pray for. Niko na mzabibu wangu ninaangalia. Ambia jirani yako, wacha hiyo beko, wacha na hiyo beko. Mwambie hata wewe jio beko. Wewe si mtoto. Lazima tuwe na maturity, spiritual maturity. Na hapo ndipo warokole wa Kristo born again tuko na shida. Watu hawataki. Lakini ni lazima sasa utapokea ya Mungu. Wakaipeleka wakairudisha tena. Haleluya.
Amen.
Ikaingia Yerusalemu. Nataka tuangalie mawili ili tukaweze kufunga. Haleluya.
Amen.
Madhabahu inabadilisha ikaza, inaletea mtu apokee baraka za watoto au baraka za prosperity. Hana na Elikana. Na unajua Elikana alikuwa kuhani. Alikuwa hana mtoto. Lakini huyu mama akaenda kukaribia madhabahu kila wakati. Mpaka siku moja akasema enough is enough, imetosha, imetosha. Na hapo ndipo akaambia Mungu, hey, nimeangalia katika madhabahu yako. Ambia jirani yako madhabahu.
Madhabahu.
There is power in the altar. Nimeona hakuna kuhani na mimi hapa nahitaji mtoto, kanipe mtoto, nitamleta katika madhabahu aendelee kuwa kuhani katika zamu yake. Mungu akasikia. God heard. Na hapo ndipo kutoka pale akaenda nyumbani akapata mimba, akabebana na watoto, na hapo ndipo ikawa Samueli amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ukielewa itakuondolea kufinyiliwa, utapata freedom. Utatoka katika utumwa, unakuwa mtu ambaye hakuna liberty, mtu ambaye ako huru. Madhabahu ukielewa inakuondolea magonjwa, unakuwa mtu anatembea boheri mwa afya. Haleluya. Madhabahu ukielewa, ikiwa amelaani biashara yako hawataiweza, kwa sababu dhabihu yako katika madhabahu itakupigania vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni mambo ambayo tunahitaji kuelewa kabisa kabisa. Unaona ile wokovu ambao ulipokea, tuliupata katika madhabahu. Hata ikawa uliombewa kwa crusade mahali fulani nje, hiyo ni madhabahu kando kando ya barabara au madhabahu kwa uwanja.
Na hiyo ni madhabahu ukabadilishiwa kisirani, kutoeleweka na Mungu, kukasirikiwa na Mungu, yaani kuwa huna uhusiano na Mungu, ikaondolewa, ukapokea wokovu, salvation, ukawa rafiki, ukawa friend ya God, ukapata baraka, ukapata ushindi kupitia salvation. Hebu niongee na mtu. An altar is a place of divine exchange. Hapo ndipo ulibadilishiwa kisirani ukawa mtu kubarikiwa. Haleluya. Na hii ni jambo ya maana sana wapendwa, tukaielewe, tuiheshimu madhabahu ya Bwana, tukae tukiwa na ushindi, tukiwa watu ambao kila wakati wanataka kukaa katika madhabahu ya Bwana, na hapo ndipo watabarikiwa. Nisikie sasa. Watu wengine sitawataja kwa sababu wamonea. Wao wanaomba ng'ombe. Hebu sikia. Ng'ombe, mbia jirani yako ng'ombe. Lakini katika maduka yao wako na kuhani, wako na madhabahu na wanachoma ufuba. Wakristo tuko na ujinga kilo mingi sana. Umeokoka ni mrokore, na hiyo biashara yako hujawahi ekelea mkono, hujawahi ombea hizo bidhaa zako, hujawahi ekelea hata mlango, hujawahi omba uite watu watoke kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Kila wakati unalia kama kafiri, oh, hakuna watu, hakuna biashara, biashara imeenda chini, hakuna bidhaa zinanunuliwa. Nyamaza, tengeneza madhabahu katika biashara yako. Wakijaribu kuiroga hawataweza, wakiachilia mauchawi uchawi ita bounce back, kwa sababu madhabahu ya Mungu iko na nguvu kuliko madhabahu zao. Na wewe ujue, na wewe ujue, na wewe ujue kutoa dhabihu, sacrifice for that altar. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nitapigana naye kwa sababu nimejua na nina ufahamu na niko na ushuhuda. Ukiendelea kuweka dhabihu katika madhabahu ya kwako, Mungu wa Israeli ataiheshimu. Haleluya. Hao wengine na wao sitawataja, walio katika ufalme mwingine wa giza, wao hutoa makafara, sio dhabihu, watoa makafara ya hali ya juu sana, na wao hujitoa ili biashara zao zisimame, ili chochote wanafanya katika giza kisimame, wanaenda kufanya hizo makafara. Nisikize mtu wa Mungu, katika familia ya kwako, ndani ya hiyo nyumba uwe na madhabahu. Katika hiyo nyumba uwe na madhabahu. Kila Dagoni asimamaye katika nyumba yako, ukiinua madhabahu ndani ya hiyo nyumba, ataanguka chini, kichwa itakatika, vitanga vitakatika vya mikono yake. Kuanzia hapo aliyefyonza pesa zako ili ukalipe nyumba yako, ili usikalipe nini karo ya shule, ili usikapate pesa ya matumizi ndani ya nyumba, atakuwa amekatika mikono, vitanga vyake vya mikono, atakuwa kichwaless, kichwa imekatika, na wewe utakuwa mtu kubarikiwa katika hiyo ndoa. Aliyekuendea mabaya ili ndoa yako ivunjike hataweza, kwa sababu ndani ya boma yako kuna madhabahu, kuna madhabahu. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, alasiri ya leo kanisaidie, na hata nahitaji kutembea na ufunuo huu ili nikainue madhabahu ndani ya biashara yangu, nikainue madhabahu ndani ya boma yangu, katika nyumba yangu, ili wote ambao wanataka kuniharibu katika njia za kichawi na kishirikina hawataweza, kwa sababu vichwa vyao vitakatika, vitanga vya mikono yao itakatika, na mimi nitakaa mtu aliyebarikiwa, nitakaa mtu aliyeinuliwa. Piga Yesu makofi, haleluya! Yeah. Tunaenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama. Nimekuambia kupitia. Kuna watu wanataka kutoka katika mahali wanakaa waende mahali ingine, kwa sababu wamegundua hiyo boma mahali wamerenti nyumba kuna vitu vya kichawi kichawi kichawi, madhabahu nini, mazingaombwe. Wamejaribu, wameshindwa. Kuna watu wanaitwa malandlord na malandlady, wameweka madhabahu mbaya ndani ya manyumba yao, na wakiwa pale wanafunga watu. Ikiwa nataka kufunguliwa, Enda uinue madhabahu ndani ya nyumba yako, mahali ambao utaweka maombi. Weka Biblia zako na u make sure quite often unakaa pale unaomba, unasoma Biblia yako, unatakasa hiyo nyumba na damu ya Yesu, unaita uwepo wa Bwana ndani ya nyumba, unaita malaika wa hao ni kuwaagiza, command the ministering angels according to Hebrews 1:14, Psalms 91:11 and 12, Psalms 121, Psalms 91 22, 21 22, Psalm 34 verse number 7. Waite, waite, wachukue mamlaka, ili ukiwaagiza, nikiwa nimesimama nimeketi katika madhabahu yangu ya nyumba, ninawaagiza kafyeke maroho yote ya majini, kayaondoe ndani ya nyumba yangu, kaondoe magonjwa. Hey, itafanyika kwa sababu kuna madhabahu ndani ya nyumba yako. Siku moja nimeenda nimepark gari yangu mahali fulani, vioski vimetambaa hivi mingi. Ilikuwa asubuhi, nikaona mama moja, ni mama mzito kibonge, kaja akafungua vitu vyake, bagi akaweka chini, lakini akachukua kifagio na kachupa ya maji, kamwaga mwaga kamwaga mwaga, alafu akaanza kufagia. Yanena maneno sikusikia, nikafungua kioo nikateremsha nisikie, sikusikia. Akafagia, yeye wafagiaje? Anafagia akitupia wengine, maneighbors, maneighbors, maneighbors. Na mimi nikiwa pale kuhani, kwa sababu najielewa, nikasema hii haitafanya kazi. Madhabahu ya Bwana iko hapa, the Ark of the Covenant of God iko ndani yangu, sitasimama hapa nione madhabahu ya shetani ya ushirikina na uchawi ikitawala hii maeneo. Nikaanza kuvunja hizo mauchawi, nikarivaze, nikatangua maneno yake, nikayatangua. Akaanza kufanya hivi, hey, mapepo yanasikia, yako katika ulimwengu wa rohoni, na wewe ingia katika ulimwengu wa rohoni, utawachapa, utawaangusha, utawachoma. Rushia makombora ya moto Roho Mtakatifu yatachomeka. Nikaona amesimama, ameduaa, hafanyi lolote, akakaa chini. Nikasema asante Mungu wa Israeli, huyu nimefunga kioski yake, nimefunga hii biashara kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, nimefunga hii biashara. Nataka niongee na mtu, hata nimeonyesha pasta, hiyo biashara ilifungwa. Alienda home, hata simuona. Tuko na uwezo, tuko na uwezo. Kuwa na madhabahu ya Bwana. Acha kukaa na utembee kama kuku aliyenyejewa au paka. Wewe si kuku, wewe si paka. Wewe, you are fearfully and wonderfully made in the image of the likeness of God. Wewe unabeba DNA ya God. Hey, tena ukai hapa, wewe ni ambassador, umeinuliwa juu mkono wa kuume wa Baba pamoja na Yesu Kristo juu ya mamlaka yote, ngome na usultani, magonjwa, wachawi, washirikina, vyote uko juu. Madhabahu ya jirani yako, madhabahu. Mwambie tena madhabahu, na uweke swaga. Madhabahu. Heshimu madhabahu ambao umesubscribe. Unakuja Jumapili hapa, kaiheshimu. Hata wewe unanisikiza, respect your altar. Eli alikuwa kuhani katika madhabahu ya Shilo, alikuwa amezeeka, hata alikuwa maombi imeenda, lakini tamko lake madhabahu ikafanya kazi kuhusu Hana. Na tamko la Eli, enda ukatendewe vile unataka, umetaka kwa Mungu. Hata hakutaka kujua ni nini Hana anataka kwa God. Kile ambao umeongea na Mungu akamwambia enda ukapokee, na akapokea, kwa sababu kuna nguvu ndani ya madhabahu. There is power in the altar. Badilisha mambo. Naongea na Martha, hiyo biashara yako Acha kukaa kienyeji kienyeji. Siku ya leo ni wateja hawakuji, biashara iko chini. Nyamaza, omba, inua madhabahu ya Bwana, utaona mabadiliko. Oriribashalabakamasata. Hallelujah.
Lord God Almighty.
Swali ni hii, je, unahitaji madhabahu? Do you need an altar? Jibu ni sawa, ni ndio. Yes. Si ukiondoka hapa ufikirie na ujipanga uende uanze mara moja, maisha yako yatabadilika. Haleluya. Nataka nikaombe. Ee Mungu wa Israeli, tukushukuru. Asante kwa sababu na neno hili la wakati. Katubariki tukatembea na ufunuo huu ili tuwe zaidi ya washindi. Tushukuru Bwana, maana tuomba katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Bwana tuamini. Mshangilie Bwana.